Nakumbuka Meta hospitali, hali ya mama iliendelea kuwa ngumu sana, ikabidi mama apate rufaa ya kuja Muhimbili hospitali. Huo ulikuwa ni mwaka 2000 mwezi wa 8. Mama yangu alikuwa analia sana, akiniona mimi analia akisema, mwanangu Beatrice, nitakuacha na nani? Wakati hata mimi nalia sana nikiona hali ya mama yangu sio nzuri. Nakumbuka ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2000. Hali ya mama ilikuwa ngumu sana. Baba yangu akaniambia mama yako anakuhitaji. Ikabidi niende kumsikiliza, nikafika mpaka kitandani kwake. Nilipofika kitandani, mama yangu aliniambia, mwanangu, nishike hapa kifuani. Nikawa nimemkumbatia, akaanza kuniambia, mwanangu Beatrice, hali nilionayo ni ngumu sana, siwezi kupona. Naumia nikikuacha, bado unanihitaji mimi kama msaada wako wa mwisho. Sasa siku zangu za kuishi duniani zimeisha, mimi nakufa. Ninavyohisi katika mwili wangu ni mbaya sana. Nimekuita mwanangu nikwambie kuwa wewe ndiyo mtoto pekee katika familia, hakuna mwingine, wewe ndiye mboni yetu. Sikupenda nikuache mapema hivi, ila mapenzi ya Mungu mwanangu, tumekupa maadili mema kama wazazi. Sasa unaelekea kujiunga na chuo kikuu, soma kwa bidii, ishi na watu vizuri. Mimi mama yako hutaniona tena katika hii dunia. Msikilize baba yako, ndio jicho pekee kwako hapa duniani. Msaidie baba yako kuendesha shughuli zake, na mimi huko niendapo nitazidi kukuombea. Mama alilia sana akisema, mwanangu Beatrice, nishike vizuri, nikumbatie. Nakumbuka mama akaninong'oneza sikioni, akaniambia nakufa mwanangu. Ghafla akawa kimya. Nikatoa sauti kubwa sana wadini.